Hili ufungue akili zetu na mawazo yetu ili tupate ufahamu huu, nasi tulitukuze jina lako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tupigie makofi msomaji wetu. Kabla sijaanza kufundisha ama kuhubiri, na kushukuru mchungaji wangu kunipa nafasi hii takatifu ili simame mbele yenu ili tuweze kusemezana mambo mawili au matatu. Pia nataka kushukuru wote ambao mmekuja mahali hapa kuweza kusikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ikiwa ni mwezi wa 3 tarehe 22. Bwana asifiwe sana. Topic yangu ni huduma ya ukimya. Huduma ya ukimya or preaching in silence. Hallelujah. Kabla sijaingia kwa hii topic yangu, nataka kushukuru watangulizi wangu. Haswa Jumapili iliyopita tulifundishwa juu ya kifuniko, na pia mwalimu wetu anaendelea somo la imani. Na katika imani kuna vitu kadhaa amevitaja mahali pale ambavyo ni vya muhimu sana, very important, ambavyo pia ningependa kuvipitia. Amesema ya kwamba ndani ya roho ya mtu huamini na kwa kinywa hukiri. Haleluya. So mambo mawili, kuamini na kukiri. So kitu ambacho lazima ujiulize, unaamini nini? Alafu baada ya kuamini unakiri nini? Bwana asifiwe sana. Alafu baadaye tumefundisha kwamba na imani hii inaweza kuwa tu inafanya kazi iwapo itapatana na matendo. Haleluya. Na akamaliza akisema ya kwamba imani bila matendo, hiyo imani huwa imekufa. So unamaanisha unapoamini Mungu na ukose kuweka ndani matendo, already imani haitakusaidia. Maana imani ndio hufanya kila kitu, na imani hiyo lazima itembee na matendo. Haleluya. Haleluya. Na tukimaliza na Jumapili iliyopita tulifundishwa jambo moja pia muhimu, kifuniko. So swali likawa, je, kifuniko chako umekiweka vipi? Maana kifuniko huwa hakina kazi kubwa. Kinachokuwa na kazi kubwa ni ile chupa inayoweka kitu, lakini kifuniko kinakuja tu kufunika juu. Je, kifuniko chako hiki umekiweka vipi? Kifuniko chako hiki kitu gani umefunikia ndani? Na je, dhamana ya kifuniko chako inakufikisha wapi? Bwana asifiwe sana. So katika ujumbe wa Jumapili, tambua kifuniko chako, tambua dhamana ya kifuniko chako, na tambua kile ambacho umekifunikia, maana hicho hicho ndio kitakusaidia. Haleluya. Amen. So katika mahubiri yangu ya leo ningependa kuongelea juu ya kuhubiri kila kiumbe kutangaza utukufu wa Bwana katika ukimya. Kila kiumbe. Haleluya. Maandiko haya hayajakosea na Biblia haijawahi simama kujitetea. Na kwa sababu Biblia ni ukweli, haihitaji mambo mengi. Kuna mambo mawili ambayo mwanadamu anafaa na lazima afanye. Ibada ni lazima. Bwana asifiwe sana. Ibada ni lazima. Na maandiko yanasema na kila kiumbe kilicho hai na kimsifu Mungu. Ibada haijalishi wewe ni mwizi, wewe ni msherati, wewe ni mchawi, wewe ni nani, lazima uhudhurie ibada na umsifu Mungu. Tunaiona mahali pale. Sio kama umeshikana mahali pale. Uwe mfupi, uwe mlemavu, uwe kiasi gani, uwe mweupe, uwe mrefu, uwe whatever, bora uwe hai. Mtu ambaye amepewa nafasi asimsifu Mungu ni yule tu mtu amekufa. Haleluya. Haleluya. Mtu aliyekufa na yule mtu hayuko. You have not been born and you will never be born. Mungu hakudai chochote. Mtu Amekufa, Mungu hamdai lolote. Mungu hawezi kwenda kwa mtu ambaye amekufa aseme wewe amka unisifu. Hapana. Lakini chochote kilicho hai lazima kimsifu Mungu. Haleluya. Na lazima kipige goti chini kiseme Yesu ni Bwana. Haleluya. Alafu jambo la pili, kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ndio kunahitaji tabia. Haleluya. Nataka utofautishe haya maneno. Kuabudu Mungu ni lazima, there is no option. Lakini kwenda mbinguni, kuurithi ufalme wa mbinguni, kunahitaji tabia. Maana Mungu hataki watu wezi, utaanza kuiba vijiko vyake kule mbinguni. Haleluya. Mungu hataki mtu wa umbea, utaleta fitina mbinguni. Haleluya. Mungu hataki mtu wa wivu, utaanza kuleta chuki mbinguni. Hapo ndio mahali watu hawashikanishi. Lakini ibada, haleluya, ibada, hata ujiite nani, ujiite nani, lazima utamwabudu Mungu. Na ndio maana kitabu kinaambia kwamba vitu vyote vinatangaza kazi ya Bwana. Haleluya. Huenda usibahatike uwe mchungaji katika maisha yako. Huenda usibahatike hata uwe mzazi. Ujue watu wengi wanafikiri automatically ukizaliwa mpaka uwe mzazi. Halo? Wewe mnasoma Biblia vizuri? Hakuna mahali walisema ukizaliwa uwe baba. Ama fungua kitabu nisomee. Hakuna mahali kumeandikwa ukizaliwa uwe mama. Na hakuna mahali kumeandikwa ama ukizaliwa uzae mtoto. Hakuna mahali na hakuna deni unadaiana na Mungu. Hii vitu ni Mungu ndiye anaamua apee nani asipee nani. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Nataka tushike, nataka nikupeleke vizuri ndio uelewe. Ukija hapa kanisani haukuji kudai deni. Halo? Hii si saa hiyo unakuja kudai ati kuna kitu ulipeana na Mungu ati oh, nikapanda mbegu inataka kumea hapo, kuna shamba ya kupanda. Wewe ukija mahali hapa lazima ukuje umwabudu Mungu, na ibada na kueleza unaabudu Mungu kivipi. Na ndio uliona Jumapili iliyopita ukawa Mungu anajaribu kufundisha kama je, unaelewa kifuniko kinachofunika vile vitu umeweka katika chupa yako. Haleluya. Unaelewa the content vitu vyako. Unajua kila mtu Mungu amepatia mtu uhuru. Mungu akalii na watu panga. Mungu hajaweka kutishia watu. God has given people freedom. Ukiamua utakuwa mwizi, Mungu anakupa nafasi kuwa mwizi. Ukiamua kwa sababu alileta sheria, maana alijua haya matendo yako. Do not kill, maana alijua wewe utaua. Nikwambia, so ukitaka tuwe rafiki usiue. Lakini ukiamua kuua, God give you time. Lakini kumbuka ameandika, na angamizaye mwenzake kwa upanga, pia yeye angojee panga lake. Na akamaliza, hajitendei kupita pale. Haleluya. So Mungu aliposhuka na upendo wake kwa mwanadamu, alimupa, alipomwambia tawala nchi, alimupa freedom yote. Na mwanadamu alipofanya maamuzi ya kuanza kujichagulia, akampa aendelee kujichagulia. But he speaks in silence. Anaongea katika ukimya. My dear son, my dear daughter, tutafanya namna hii. Akiona bado una njia zako, anakupa njia yako uifanye. Lakini msimamo wake ni mmoja, laiti ungechukua nafasi hii. Haleluya. Haleluya. So katika ibada unapokuja mahali hapa ni wajibu wako kumwabudu Mungu. Na siku ya mwisho hakuna deni utadai Mungu ya kwamba ulikuja kanisani kumwabudu. Hakuna. Wala umhesabie Jumapili ngapi ulikuja hapa kanisani, hakuna deni. Afadhali mimi napenda niwaambie watu wangu wa Yesu ni mwamba, ukae ukijua. Ukija hapa kanisani hakuna mahali mnaandikishana na Mungu ati wo nimekuja sasa nilipe. Ni wajibu wako kuja hapa kumwabudu, maana huyo.
Baba yako vile tu unaenda kuona baba yako nyumbani, vile watoto wako wanatamani wakuone, hivyo ndivyo baba yako wa mbinguni anatamani uje mahali hapa umwabudu. Na yeye anakuona as individual, hakuoni as a group. Bwana asifiwe sana. So unapokaa nyumbani, you are failing God, unamwangusha Mungu, hujamletea haki yake ya kumwabudu. Na ukimwabudu mnamalizana hivyo, maana hiyo ni haki hujampa. Kuishi sasa ni zawadi yake ndiye atakupatia. Ataamua afanye nini kulingana vile roho itapendeza. Bwana asifiwe sana. So when we come in church, how do we speak? Sisi sote tutahubiri, lakini in silent, what do people read you? Katika ukimya, watu wanapokutazama wanakusoma nini? Kitu gani kinasomeka? Environment, mazingira unayoyabeba, kitu gani watu wanaweza ona? Wale watu ambao wachakuja, siku yao itafika, wataona nini ndio wakufuate? Wataona nini ndio wabadilike? Si lazima wakufuate, lakini wabadilike. Preaching in silence. Hallelujah. Hallelujah. So nimeanza hivi ya kwamba hivi kila viumbe vinamsifu Mungu, kila kiumbe hutangaza utukufu wa Bwana katika ukimya. Mbingu inatangaza utukufu wa Bwana, dunia inatangaza utukufu wa Bwana, jua inatangaza utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Biblia inatangaza vile Mungu alivyo. Unajua kitu ambacho kimechanganya watu ni elimu mmesoma shuleni, ambayo hii ni elimu ya mshahara. Haleluya. Hii elimu nasoma ni ya payslip. Wewe ulipwe pesa na Mungu hana shida nayo. Lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye anajua vile aliumba dunia yake. Hata mwanasayansi akwambia hakuna Mungu, huyo mwanasayansi mbona anapumua? Na mbona agonjeke? Na mbona afike mahali akufe? Mbona asijiongezee sasa akaeko miaka 300? Mbona na pia anakufa tu mapema? There is God. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaturuhusu mawazo yetu. Mungu anapendeza matendo yetu. Ukijenga nyumba unampendeza Mungu. Ukifanya maendeleo unapendeza Mungu. Mungu anafurahia. Maarifa unayofanya hapa duniani, the way you survive, Mungu anafurahia. Hallelujah. God is very much concerned and is very happy. Na hivyo ndivyo unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo naona Mungu anajiinua. Wewe ni maskini, lakini Mungu anaona unaishi. Anaona unatembea. Anaona unafundisha watoto wako. Anaona pia wewe unajimudu katika maisha. Mungu anajimpa sifa, anashukuru sana. Anasema my children wana survive. Kwa sababu kile ambacho Mungu aliwachia hapa katika dhamana ni uhai. Haleluya. Haleluya. Dhamana ya hapa duniani ni uhai. Si pesa, si nguo. Na hivi vitu vingine ni wewe mwenyewe utafute. He will give you help maisha. Na ndio naona hata baadaye atakupa tena zawadi nyingine maisha. Hakuna kitu kingine atakupea. Ukishamaliza haya ndio appreciate katika madogo haya. Maana maandiko yanasema utakapoanza kujifundisha kushukuru kwa yale madogo. Sasa madogo ndio umepewa hii miaka kidogo, Mungu aone kama unaweza shukuru. So utakapojifundisha kushukuru, na nikakumbuka ile verse mchungaji anapenda kusomea. Hii dunia ina matatizo mengi. Katika matatizo naona unashukuru. You don't mess up your life. How give up. Kila siku semi ningekufa. Kila siku semi walikufa kwa vizuri. Anaona una survive. Licha ya mambo mengi unapitia, anaona una survive. Na Mungu anapenda wale watu wanalinda uhai wao. Haleluya. Haleluya. Mungu anachukia those people who mess up with life. Ndio unaona ukijinyonga utakuwa umepea Mungu hasara kubwa sana. Ukijaribu kunywa sumu unahatarisha, unatukana Mungu. Maana that's the only gift Mungu alikupa. Maana ukiwa hai ndio utafanya kile unataka kufanya. Ukiwa hai ndio utatimiza maono yako. Ukiwa hai ndio utarekebisha njia zako. Ukikufa huwezi rekebisha chochote. Hallelujah. Preaching in silence. Si lazima utakuja uhubiri hapa, lakini vile unang'ang'ana kimaisha.
You are preaching, unahubiri, unawaambia watu ya kwamba life has to continue. Haleluya. Ndio nimeanza kusema ya kwamba kuna vitu vingine mnafikiria ni lazima. Oh, ndugu zako wameoleka, wameisha, mimi sijaoleka. Nani alikwambia uliandikiana wapi Mungu lazima uoleke? Haleluya. Ama umeoleka hujazaa, unaanza kulia. Nani alikwambia ukioleka unazaa? Uliandikiana wapi? Wapi? Hii ni vitu Mungu ataamua akupe asikupe. Na yote ndio unaona wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, hawa watu ni dhambi walifanya ama ilikuwaje ndio wawe hivi? Unajua Jesus answered them very, very silently. It is the glory of God. Na ni mtu ni kilema, mtu ni kipofu, mtu ni mgonjwa. Na wanauliza sasa, mbona huyu ni mgonjwa? Haleluya. Maana uhai ndio kitu muhimu. Chunga maisha yako na haya maisha yafanyie kazi. Be faithful in your life. Hiyo maisha yako ndio sasa hata ukiwaaminika katika maisha ya baadaye, Mungu atakupatia maisha akijua ulihandle maisha yake katika difficulties, ulihandle maisha. Amen. Na ukianza kuhandle maisha vizuri, kuna watu nje watabadilika. Kuna watu watatia moyo, maana wewe mwenyewe peke yako ulivyo hivi unabeba watu wengi sana mgongoni mwako. Kuna watu wengi wanakutegemea ambao huwajui na si lazima wajue, na that's why you are here. Bwana asifiwe sana. Peke yako tu you can change the nation. Peke yako tu you can change the world. Peke yako tu unaweza weka tumaini katika maisha. Vitu vingine vita exist hapa duniani kwa sababu yako wewe tu. Hili kanisa liko hapa kwa sababu yako. Ungekuwa hauko, hii kanisa ingejengwa. Mradi tu ni Mungu amekuficha, huwezi ukajulikana ndio wewe. So you are so important in the kingdom of God. You are so important, that's why you are alive. Ungekuwa hauna maana, ungeishi. Ungekuwa hauna maana, ungezaliwa. Ungekuwa hauna maana, haungekuwa leo hapa. Hallelujah. You preach in silence. Unapotembea, unapoamka, ujue, jiulize, hii Mikindani ingejengwa yote na kukose mtu, nani angesikika? Na mtu yule ndio wewe, ndio ukawa na watu. Maana unasemanga hata Roma haikujengwa na siku moja, ilianza siku moja, ilianza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ndio wewe. Wewe ndio unafanya kuna kuwa. Sasa angalia wewe ujimalize. Useme sasa sitaki kuishi. Unataka nani aishi? Bwana asifiwe sana. So you are so important. You always preach in silence. Kando na milima kumtukuza Mungu, milima hii inamtukuza Mungu kwa sababu ya wewe. Na ndio unaona ukianza kuchunguza vizuri, hata Mungu kuleta mvua, analeta mvua kwa sababu ya watu. Haleti mvua kwa sababu ya wanyama, kwa sababu ya watu. Mungu kuleta jua, analeta jua kwa sababu ya watu. Na watu ni wewe. Amen. Amen. So wewe ni mtu wa maana katika maisha haya ambayo Mungu ametupa. Usijidharau. Usipime vitu ambavyo unaona na macho. Ndio umeona imani huja kwa matendo. Na the more you pray. Hapa ndio sasa point nataka kueleza vizuri. Kama wewe ni mtu wa kuomba sana. Amen. Unaomba sana. You have to work very hard. Hello? Sijui kama unasikia. Kama wewe ni mtu wa kuomba sana, saa yote unaamka mbele ya Bwana, Mungu saidia, Mungu fungua njia, lazima matendo yako yawe ya hali ya juu. Kama kutafuta, utafute, nisaidie watoto watulie. Kama ni kutafuta, ni utafute sana. Kama ni kuinvest, uinvest sana. Maana ukiomba sana ndio una attract shida nyingi, na ndio shida nyingi ndio una solve mambo mengi. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Umenielewa mahali pale? Ukiomba sana ndio una attract shida nyingi. Na ukiattract shida nyingi ndio una solve problem nyingi. Sasa omba sana, fanya kazi sana. Na hii dunia, hii dunia unayoiona hii, huwezi faulu chochote kama hauna mafanikio ya mipango.
Na mafanikio ya hapa duniani, ijapokuwa Mungu katika enzi zile alicategorize vitu viwili. Akasema ukitaka uwe tajiri hapa duniani, lima na ufuge wanyama wakati ule. Lakini saa hii ni ufanye kazi upate pesa na ufanye investment. Hii vitu viwili. So when you pray, maombi yako yanaenda sambamba na hii vitu unafanya. You invest. Kuna vitu vya kupaa mapato, maana lazima wale ukiomba kuna watu watahitaji mahitaji watakuja kwako. Na mtu akija kwako lazima akule. Amen. Unajua watu wengine wanafikiria ati oh, saa akule kwake. Mtu akija atoke kwako na njaa already wamekudisqualify, haufai chochote. You always take it simple. Nakwambia ukweli, mtu akuje kwa nyumba yako apate chakula hakuna, unalialia, unaenda kuomba kwa jirani kasukari ndio kuja mpikie chai. You are being disqualified. Wewe haufai chochote. Ndio naona Yesu in the last days akasema, nilipokuwa na njaa mlinilisha. So swali tuuliza swali tu moja. Yesu, wewe unakuwaje na njaa? Na njaa yako sukule. Siulize Yesu hivyo swali. Sukule kwenu, si baba yako ana mali, kula kwako. Mbona uanze kutuuliza tulikuwa na njaa? Kwani sisi kazi yetu kuthibitisha, kuonyesha majukumu unaoletewa. Ndio naona wasee wa zamani hawakuentertain kitu kimoja. Ukijua huwezi lea mtoto wa ndugu yako ambaye amekufa, walikataa. Kwa sababu walijua haka nikakaleta kwa boma yangu na kapate kasishipe kanamaliza nyumba yangu. Haleluya. Ndio naona wasee wa zamani hawakuruhusu mtoto wa ndugu yao ama msichana akae kwa boma, maana kakianza kulilia pale kanaleta shida. Kwa sababu ukianza, if you want kupanuka, maandiko yanasema anayetaka vingi anahukumiwa katika wingi. Unapotaka mambo mengi lazima utafute kwa wingi. So when you pray hard, Mungu ashushe baraka. Baraka hizo zitakuja tu wakati wewe mwenyewe unazifanyia kazi. Hakuna kitu kinakuja tu miracle. Injili ya miracle ni injili ya shetani. Maana katika shetani tunamuona tu anamwambia Yesu, tengeneza mawe yawe mikate, leta hii nikupe hii. Lakini Yesu naye anasema mimi ni njia. Haleluya. The succession of Jesus unafuata njia yake, lakini shetani badilisha hii iwe hii. So kwa nini miujiza ifanyike? Muujiza huwa inafanya tuwe na imani, lakini muujiza haiwezi ondoa dhambi. Nataka uelewe hiyo. Haleluya. A miracle does not remove sin, but a miracle only fastens the faith. Inakuonyesha tu Mungu anaweza. Na hiyo wanga ni department ya Mungu. Wanga si department ya mwanadamu. Na Mungu hawezi endelea kufanya miujiza kila siku ndio waamini. Anafanya muujiza mmoja na anamaliza. Wewe ukitaka waamini, ukitaka waache. Tunaelewana vizuri? Yeye anaweza kufufua mtu kutoka kwa kaburi. Basi kwa sababu mnapingana, akamfanya Lazaro mwenyewe au mgonjwa, akamfufua na story ikaisha. Wewe kama unataka ati ulete Lazaro tena afufuke ndio uone, utaongoja zaidi. Haleluya. Ilimalizana, nikaandikwa, akasema andika. Andika, wenye kusoma waamini. Najua akakemea Tomaso, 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 Tomaso. Wewe tumekuwa na wewe, ukiona na wewe siamini. Sasa kwa sababu unasumbua, heri hao ambao watasikia tu ya kwamba kuna mtu alikufa akafufuka waamini, wana heri kuliko wewe ambao unatusumbua, tumeona na macho na hutaki kuamini. Amen. So muujiza unakusaidia kuamini, na muujiza ulifanyika na ukaandikwa na story ikaisha. Yesu kwa msalabani, Mungu hawezi leta kila siku Yesu msalabani ndio uamini. Alileta mara moja, Yesu akafa msalabani, akakufa kwa dhambi yako, story ikaisha. Sasa ni wewe waamini. Haleluya. Huwezi kuja mahali hapa turudishe Yesu kwa msalaba. Hatuwezi. We cannot do that. Mungu kwa sababu yeye ni ukweli na ni wa haki, anafanya kitu mara moja. Tunaelewana vizuri? So iliyobaki yote ni wao waamini ya kwamba Mungu unayeabudu anaweza Na imani na usonge mbele na maisha. Haleluya. Na utafute kazi. Na hiyo kazi umepatiwa ndio kazi yako. Hakuna kazi nyingine kupita hapo. Haleluya. Na hiyo kazi ndio itazaa mengine. Na hiyo mengine ya mbele hatujui. Sisi si Mungu. So waanze kujiuliza unafanya kazi gani? Unafanya kazi ya nyumba, hiyo ndio kazi yako. Unafanya kazi gani? EPZ, hiyo ni yako. Kuna mtu amekulazimisha hapana. Hii hapo si ndio umeanzia. Mjengo, hiyo ni yako. Umefungua biashara, hiyo ndio yako. Umefanya hiyo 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 ndio uko nayo ndio yako. So from there ndio Mungu anaandika anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Hakuna mahali kumeandikwa ya kwamba ukifika ukifanya hii ndio utabariki. Hapana. Haleluya. Hey. Na shilingi moja na milioni 1 zinafanya kazi moja. Ndio nitakufundisha tu ukweli. Milioni 1 na shilingi 1 zinafanya tu kazi moja. Na hakuna siku utakufa ambie Mungu, Mungu ulinipea wewe milioni na mimi ukanipea shilingi 1. Sasa singefanya hii. Hapana, hapana, hapana. Mungu asikinge ujinga. Shilingi 1 anajua ulipewa pesa ngapi? Shilingi 1. Wewe ulipewa pesa ngapi? Milioni 1. Nyote mlipokea hamkupokea? Tulipokea. Basi leta majibu. Haleluya. Hapo ndio utaona kumbe Mungu anakukulia haramu, lakini hakuna, huo ndio ukweli. Tunaelewa vizuri? Nataka ufungue masikio. Uondoe tamaa, siku moja nitaangukia pesa, nitafanya hii. Hakuna siku utaangukia pesa. Unataka uangukie pesa ya nani sasa? Ati inua simu juu tuombe pesa kuja ndani ya nani? Tunaelewana vizuri? Yenye itakuja ndani ule mshahara wako umeandikwa labda kazi ya nyumba 5,000, hiyo ndio unatumiwa, na unatumiwa tarehe mliokubaliana na mwajiri wako. Hakuna muujiza mwingine. Halo? Na ndio unaona Mungu alifunga nati kila mahali, hata ukiwa mfanyabiashara anasema ninachukia mtu anayetumia kilo mbaya. Gunia la sukari ni kilo 50, wewe unapima ndani kilo 53. Mungu anachukia. Anakuuliza hiyo kilo 3 unatoa wapi? Gunia la kilo 50 ilipimwa kilo 50. Na bei iliyowekwa uuze hiyo bei. Ukipandisha Mungu anachukia. Preaching in silence. Hallelujah. Na hiyo ndio ukweli, na ndio naona sisi wa Kristo. Hapa hapo ndio nakuja kuwaponea pale. Sisi wa Kristo tumepoteza dhamana, maana hatujui haki. Na tunaambiwa mwenye haki peke yake ndiye anaishi kwa imani. So sisi tuna imani lakini hatuna haki. Sasa Waislamu wanatupika chenga. Wewe nenda nunua sukari kwa Muhammad. Na waende ununue sukari kwa Patrick. Ukuja upime hizi kilo moja yote kama zinatoshana. Tuambie na ukweli. Mgala muue, haki mpe. Haleluya. Nenda fanya mapatano ya kununua kitu. Tulienda ng'ombe kule kichinjoni. Tukapeana pesa tukakuja. Mchungaji akaniambia these people are not only. Hawa ni Waislamu. Nikachasia. Wangekuwa kina Patrick na kina John, ingekuwa lazima tuandikishane. Na maandiko yanasema vizuri, wenye haki ndio peke yao wanafaidika na imani. Sasa sisi wa Kristo tusidanganyane. Kama hatuwezi shusha bendera zetu, tuanze kuwa wenye haki, imani yetu haifanyi. Haleluya. Salio lingawele, saliota, salio lingawele, saliota. Kama una Mungu wako mwingine basi, maybe there's no other God like God. Na ndio naona Mungu wetu ni Mungu wa haki. Siku ya mwisho Yesu akasema, wengi watakuja waambie Yesu, Tulitoa mapepo kwa jina lako, tukaponya watu, ngongo ngongo ngo, tufungulie. Hakuna mahali wanasema walevi watakuja, washerati watakuja, wezi watakuja. Wengi watalilia mlangoni wale watu walioponya watu, wale watu waliotenda miujiza, wale watu walioomba. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kuishi kwa haki. Imani hufaidisha mtu tu iwapo anaishi katika haki. Utavuna tu matunda ya imani, na huwezi mpendeza Mungu bila imani. Na ukitaka maisha ya imani lazima uwe wa haki. Haleluya. Sasa mnaona pale ndio joto inakujia. So wacha kulialia. Can you understand yourself? Jitambue, who are you? Kubali, ujue hii maisha umeletwa. Hii dunia ina watu wawili, ina baba na ina mama. Haleluya. Mama ana pati yake, baba ana pati yake. Ijapokuwa dunia inatufundisha these people nowadays are equal. What a man can do, a woman can do. From this pulpit, I'm telling you, what a man can do, a woman cannot do. They are only equal in class. But without class, they are not equal. Nikwambia ukweli. Na ndio unaona kwa hii dunia hakuna mahali kumeandikwa kuna bwana mzuri na bwana mbaya. Lakini kuna maandiko yamesema kuna mke mzuri na mke mbaya. Are they the same? Sasa na wamekaendelea na mke huyu mzuri ambaye tunaongelea anatoka kwa Mungu, na huyu mke mbaya ambaye anaongelea ni wewe mwenyewe unajitafutia. Lakini kwa mwanaume hakunaga mzuri na kuna mbaya, wako tu. Sijui kama tunashikana hapa, ukitaka kwa meza wewe ndio ukweli ambao hutataka kusikia. Haleluya, amen. Alafu inakuja sasa mahali kuna challenge kubwa. Maandiko mengine yakaandika na Mungu, inaandika hivi, na Mungu akatengeneza chombo kipya ambacho ni kiombo kipya duniani kimlinde mwanamume. Sijui kama unasikia pale. So katika ufanuzi wetu, nani anafaa alinde mwingine? Nani anafaa anunue shamba? Nani anafaa alinde mwingine? Nani anafaa apikie mwingine chakula? Nani anafaa akae nje achunge mwingine akilala? Ni mwanamke. Kwani kulinda ni nini? Kulinda ni nini? Inafaa mwanaume alale, wewe umekaa nje umelinda bwana yako amelala. Akilala vibaya amejifungua blanketi ukuta ufunike yeye, ukiwa ukae kando. Of course. You define the Bible in the wrong way. And that's why Sarah called this man my Lord. How you are Lord, you serve him. Na serving, serving. Hello? Service sio kitu kimoja, na serve everything. All around the circumference. Haleluya. Si kupika tu chakula. Nenda soma Methali 3. Mwanamke mzuri, yeye hujua familia yake imevaa nguo wakati wa baridi. Yeye hutafuta shamba kanunua. Na bwana ni sokoni tu anasifiwa. Bwana uliua bibi mzuri. Hiyo ndio kazi ya bwana. Najua hiyo utawahi taka kusikia, lakini huo ndio ukweli. Haleluya. Hiyo utawahi taka kusikia, na huo ndio ukweli. Bali kwa sababu ya tamaa na mambo ya ulimwengu wamebadilisha katiba. A man has to serve a woman. But in reality, according to God's plan, it's a woman who has to serve the man. Nakwambia ukweli. Hiyo ndio the truth. Wewe ndio utakao kujua atavaa nini, atakula nini, ndio utaselect shamba inanunuliwa wapi. So mwanaume akikosa kununua shamba, blame si mwanaume, ni wewe. Na maandiko mengine akakuja akasema sasa, na mwanamke mjinga ndiye atabomoa nyumba na mikono yake miwili.
Lakini mwanaume nawe ishi na huyu mwanamke tu ukitumia akili. Tunaona vile maisha yanatofautiana. So it advises kila mtu na kiwango chake. Huyu akaye akitumia akili. So mwanaume ni kusema tu, ha, ndakuja kuleta ndege hapa. Sababu unaona nakusumbua. Na hakuna ndege itakuja. Halo? Na anafurahi anaambia wenzake, umesikia baba nani amesema ataleta ndege. Alafu watoto sababu walisikia, na kwa sababu hii kuandika kwa damu, ndani ya damu, ndani, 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 mtoto nje. Ndege ya baba, ndege ya baba, na hata hiyo bwana mwenyewe amelala kwa mtaro amekunywa chang'aa. Hallelujah. That's how God planned. Lakini kwa sababu ya shida na mambo ya hapa na pale, ndio scenario ikachange. Ndio kaona Biblia ikaanza kuomba wanaume sasa bana. Kaeni tu kwa kuvumilia watu. Eleweni tu, waelewe tu. Maana ukiwachokora sana watazuia. Unaona Biblia inaanza kuomba wanaume. Ukiwachokora sana watafunga maombi yako. So ndugu yangu, please just cool down. Cool down, cheza kiwe. Hey. Preaching in silence. The Bible has been protecting a man so that the world can stand still. Maana tukiondoa wanaume wote hapa duniani, dunia inaangamia. Na tofauti pia inakuja. Ama ndiye alikuwa wa kwanza kuonja mauti hata kabla mauti hajakuja. Haleluya. Kwa sababu Mungu alimuumba akiwa mtu mfu na akampa zawadi kwa kupumua hewa ndani mwake. Lakini mwanamke alimuumba akiongea. Na hujui aliongea nini? You never know. And that's why mess ilipotokea, Adam was right kusema it is this woman you brought. Na Mungu hakulalamika, kusema kweli nilileta hata kana maneno mengi sana. Bwana asifiwe sana. Najua ungekaweza. Najua kalikuchanganya. Na kwa sababu kalikuchanganya, wewe utarudi mavumbi tu vile ulikuwa. Na wewe maneno mengi, sasa itabidi wewe sasa kazi yako kanyage shetani miguu. Bwana asifiwe sana. And up to now, watu wenye wanapiga mateke shetani, they are women. Hallelujah. Hey, that's the reality. Wale watu wana vita na shetani are women. Sisi wanaume tuko tu. Tuko tu. Tukitaka tuende kwa Mungu, tukikataa tuingie kwa mavumbi. Yaani tuna option tu mbili. Either we go to God or tukue mavumbi. Na tukiwa mavumbi story isha. Lakini wewe mwanamke lazima ung'ang'ane na shetani wako, rafiki wako ambaye alibadilisha akawa adui. Hallelujah. Na huo ndio ukweli wa mambo. So preaching in silence, whatever you do, Biblia inatuomba tufanye sasa kwa sababu ya Bwana. Maana dunia imejaa dhiki. Na ndio unaona Biblia kila siku inatuomba let us forgive. Samehe nani? Biblia inakuomba usamehe nani? Na kama wewe baba na mama mmeokoka, nani mnataka kusamehe? Haleluya. Hey, kwa sababu a mess was made. Without forgiveness you cannot survive. Kwa sababu ukweli ukianza kusimama, ndugu yangu, you can cry. The only medicine ambayo Kristo ametuachia is forgiving. Kusamehe. Na ukisamehe wachia hapo. Sio kuandika record, sio kukumbusha. The only problem we are fighting on our own. Tangu Adamu alipojaribu kujitetea wakajifunika madhambi. Kujaribu kusolve the problem. Naye Mungu akaleta the pure problem, akaua mnyama. Akabring consultation. Mpaka saa hii mwanadamu bado anajaribu kujitetea. But haufai kujitetea. Let God solve the problem. Let God solve the equation. Hallelujah. Mahali kumeenda kona, wachia Mungu. Wewe amini ya kwamba unanyorosha na work very hard. Hallelujah. Dhambi yako usiruhusu ishuke kwa mtoto. And I'm telling you the reality. Dhambi yako isiingie kwa mtoto. Wacha ubaki nayo. Wacha ukufe nayo. Maana si lazima. Hello? If you are a single mother, Wache kwame kwako, isiingie kwa mtoto. And that's how God loves it. Maana Mungu anakuambia mimi ni Mungu, ni Mungu, ni mwenye hasira. Nikikasirika nalipisha mpaka kisasi cha nne. So nikibariki na bariki mpaka kisasi cha nne. That's God. And you man, sababu Mungu anaridhisha, kurithi hii mali tu, si shamba tu, ni tabia. So wewe kama mzazi umekuja kwa Kristo, anza kuweka misingi ya kukatisha vitu fulani ambao wewe mwenyewe uliona hauviwezi. Bwana asifiwe sana. Unaelewana vizuri? But don't live in regret. You cannot change the past, but you can only correct the future. Hallelujah. But Satan will always force you to correct the past ambapo huwezani nayo. Uta correct vipi? How can you correct the mistake of your father? You cannot. But you can correct the mistake of your children. Na ndio naona Ayubu alisema mimi siwezi nikajua watoto wangu wanaenda wapi. Mungu, nakuja na sadaka hii kwa sababu ya watoto wangu. Huenda katika sherehe zao wamefanya ABCD, wamekula. Ayubu hakwenda mbele za Mungu kurekebisha makosa ya wazazi wake. Alienda mbele za Mungu kurekebisha makosa ya watoto wake, maana watoto ndio future. Zaburi 127. Children are like arrows being shoot in future. Eh? Blessed is that one who has got so many arrows in his hands. Sijui kama mnasomanga Biblia ama mnakaa tu hapa. Mlisoma vitabu vya shule mkatosheka. Haleluya. Hebu inua Biblia yako kila mtu. Inua Biblia yako. I'm a teacher and I mean the business. Inua juu kabisa. Angalia jirani yako kama ana Biblia. Na tukisema tukuje na viboko hapa mnasema tunawaonea. My friend, let me tell you. This is just hatuna Jesus the Rock ingine. Tunaelewana vizuri? Unanisikiza? Hatuna Yesu ni mwamba ingine, ni hii tu. Na hii ndio tunaweka ground, na sisi ndio watu watalala juu yetu. Let me tell you something. Wacha nikwambie siri moja, but sisemi ifanyike. I want to talk about my brothers, ndugu zangu wa Katoliki. This walikuwa washakufa wote. So from 95 AD ndio kanisa linakuja kutambuliwa 313, mwaka wa 333 AD ndio kanisa linakuwa sanctified, linatambulika kama vile Yesu ni mwamba, vile mchungaji anang'ang'ana apate barua, tupate certificate. So kanisa la kwanza kupata certificate was 313 AD. Sasa ndio inapata certificate, inatambulika kama kanisa. Sasa serikali inaitambua an independent body na inapeleka agenda zao. Do you know what they did? Wao walikaa chini wakaona sisi, in fact hii kitu, hii movement ni nzito, na kukawa na werevu, wakaona hii kitu inaenda mbali, so wakai hijack. Na walipo hijack, unajua walikuwa wana theolojia na wana falsafa. Unajua mwana theolojia na mfalsafa ni wale watu wanachunguza kitu hatua baada ya hatua na waachi nyuma. Wakagundua siri moja, hawa watu walipokuwa hai hata vivuli vyao vinaponya. Na wakasoma maandiko vitu vingi sana, wakaona wao watu hawakukaa maisha makwana, kina Petro, kina Yohana, wakafanya research kabisa. Walipogundua these people really stayed holy, wakanyemelea, wakaiba makaburi yao yote. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe vizuri, nataka kuambia tu ukweli vile ilienda. So walipoiba hawa 12 disciples, wakaenda wakaweka pamoja. So every church inaitwa cathedral. Wakagundua makucha na nywele huwa zinamea hata kama umekufa. Bwana asifiwe sana. Wakakuja wakakaa chini. If these people were dead and they were holy, na hawa watu ndio hawa, wakawanyoa nywele zao zote na makucha zao zote. So in every church they make, if the church foundation yake ikianza misingi hivi na Weke kita mizizi kabisa na usimame na neno. Wale watakao kuja nyuma unawarahisisha kazi. Haleluya. So wewe kukuja hapa bila Biblia, you are bringing a bad omen. Unaleta mikosi mibaya. Kwa sababu 400 years to come you shall be a big nation worldwide. Na sasa ikipigwa darubini inapata hata kulikuwa na fulani alikuwa anakuja bila Biblia. Sasa wewe utaleta shida. Ndio utaanza jina lako utakuwa unakemea. Pepo kama sijui na nani, Riswa. Sasa Riswa ni wewe ambao ulikuja hapa bila Biblia. Beba Biblia na akili maneno, hata ukikufa katoto kataokota kitabu kasome ndani, kajue kumbe baba alikuwa anaenda kanisani. Haleluya. Ujue your child may not hear you today. Katakusumbua. Lakini 30 years to come mtoto wako atakuwa kataokota kitabu chako, kumbe umeandika mahali Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Kasome, mama kumbe alikuwa ameandika Yesu anaponya. Kumbe Yesu anaponya. Oh Mungu niponye. So umekaokoa. Lakini wewe kitabu hauna. Unakuja hapa na simu na nionyesha simu. You are joking. You are not serious. Simu yenye teja anaenda kukuiba kesho. Imeenda, unaenda kununua ingine. Nunua Biblia na kitabu. Mambo ya simu wachia Gen Z watembee nazo. Tunaelewana vizuri? Nunua Biblia na kitabu, seriousness, andika. Sisi kanisa tumekaa chini tukasema we want to bring our church in a very professional way. Tunakupangia, tumeanza na kutoa, tumekuja sadaka, tumekuja imani. Vile tumemaliza hivi tutaenda kukaa chini tuone tufanye revision ama tuongeze topics zingine. Tukiona hamtashika vizuri tutafanya revision. Maana maandiko yanasema rudia rudia kama mtoto ili wapate kuelewa. Sisi hatutachoka. Toka mwanzo hiyo kanisa pia inahubiri kitu kimoja. Hapana, we want you to understand. Hallelujah. Tukikaa mkutano na apostolic team tutaangalia hii topic tatu imehit ground vipi, na kama haijatimiza tutairudisha. Na si mistake. Unajua Biblia inaturuhusu tusome tu verse moja from January to December. The word of God has got no version. The word is a word. In fact, Mungu anasema kuwe na neno moja msikuwe na maneno. So hii mambo ya kubadilisha mavazi ni vile tu ugumu wa roho zenu. Tukianza kuhubiri Yesu anaweza, mwingine anazungumza, sasa anaweza wapi na mimi sijakula? Ndio sasa no, John chapter 6 inasema, oh Yesu akaleta mikate, mikate. Sasa tunakuleta. Ukisikia mikate unaamka. Tukiona umeleta oh Elijah Yohana ni Musa mana ikatoka mbinguni. Mana tunakuleta karibu. Lakini sheria inaturuhusu tusome tu Biblia moja, neno moja na tumalizane. Hallelujah. So preaching silent. Namaliza hivi. Vile ulivyo, you are preaching outside. Si lazima utakuja hapa. Lakini ile mahubiri yako ya iko very much effective. Kulikuwa na kijana anaitwa Cyrus. Cyrus, it was that boy mwenye alichukuliwa mikate. Amen. Alikuwa anaitwa Cyrus. Sijui wengine hamjui jina lake. So huyu kijana alikuja kusikiza neno la Mungu na akakuja na vimikate vyake vidogo vile. But now see how it went. So Yesu akishahubiri akamaliza akaambia wanafunzi, can you give these people food? Akasema sisi hatuna chakula. So wakaona mtu mwenye anaweza nunua nyang'anya tu yeye chakula ni haka katoto. Wakasema Yesu, lakini kuna hapa chakula. Nataka kutumia theological thinking. Chakula cha mtoto inaweza wapi? Unaona, unajua chakula yenye mtoto wanabeba. Unafikiri alibeba mkate kubwa? Bisamaki tu na kamikate kadogo tu kenye amejipanga kule yeye, hakupepea watu 5,000. Haleluya. Amen. Sasa wakavamia mtoto, wakasema chakula ndio hii. Kwa sababu Yesu na watoto, unajua children with Jesus they are one thing. Because the kingdom of God belongs to children. Na Yesu akajua hii dunia inachukia ufalme wa mbingu, wacha nichukue tu wapee. Akachukua mtoto, that guy was called Cyrus. Akachukua hiyo mikate na akashukuru Mungu, Mungu, hawa watu wamenyang'anya mtoto lakini wapee tu wakule. Unajua kwa mikutano yote Watu wenye wao wanakula ni wanaume. Let me tell you. Amen. Let me tell you the secret. Men were made to eat. Na hiyo ndio nature ya mwanaume. Mwanaume mwenye hakuli huyo ana shida. And that's why Yesu hakuwa na haja wahesabu wanawake, because women don't eat. Enda fanya research. Mimi siwadanganyi, scientifically, spiritual and everything. Women don't eat. Women don't eat. Get my point very clear. Na ukipata mwanamke anakula, chunguza yeye, ana jini za kiume. Amen. They don't eat. Nikwambia ukweli, wanakula tu for fashion. Na ndio naona ndio walileta hii mambo ya chips, wakaleta nini? Wacha wao wanawake watoke tuone kama kuna chips itapikwa hii dunia. Sisi tutakula sima yenyewe na story ishe. Na hata sima bila mboga. Hii mambo ya decoration of food imeleta wanawake, maana they eat with the fashions. Wanaonja, wasio wanatumiaje lugha zao. Wanaonja, they don't eat. A woman can stay even 1 month without eating. Na ako sawa. Provided awe na amani, hana haja ya kula. Mwanamke aliomba akili za nyoka. Wana nguvu ya kunyamaza bila kuongea. Vile nyoka unaona akiongea. Wana nguvu ya kunyamaza bila kuongea na they can do their own things. Wana nguvu ya kutokula ama wakule wasi na wanyamaze. Vile nyoka anazameza tu panya na nyamaze na wafanye mambo yao. Na wana nguvu tu ya kukaa wakimelemeta vile nyoka anakaanga tu amelemeta. Walikuwa marafiki na walishare so many things. They were not only a food. Amen. So you are staying with unique people. Unique people. Ambao unatakana you handle them na hii. Ndugu yangu, ukikosa akili utakaa kwa. I'm telling you the truth. Na Mungu anaga shida nao, anafurahia maana wale wenyewe wanajua vile wanajipanga. Vile alikuwa anawaumba, alikuwa anawaumba wakiongea. They were not silent. Maybe he was singing, maybe he was making a poem. You never know what he told God, and you never know what God told her. Wanaume tuko pamoja. Kwa mnasema na washambulia, lakini si niwaambie tu ukweli. Hallelujah. So they are very important. Na bahati nzuri ndio naona Mungu anasema anayeangukia mke mzuri nimempa, amepata kibali kwangu. If you get a good wife, huwa mnajinyenyekeza na Mungu. Na ukipata sumbua, wewe ni jirani ya shetani. Amen. Amen. Nataka mshikanishe tu hiyo. Na hiyo ndio Biblia. Ukipata kama mwanamke sumbua, hakaendi kanisani. Ukienda kanisani kana kukosoa. Kanasema hii kanisa mnaenda saa yote mnapataka nini? Si uache siku moja tuone. Anza kujua wewe ni jirani ya shetani, maana hauna kibali na Mungu. Anza kutafuta kibali na Mungu, si ya kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Maana idea ya mwanamke ni Mungu ndiye alileta, si idea mwanamume hakuomba mwanamke, aliumba mwanamke. It was an idea of God. Na ni Mungu ndiye anashughulika na watu. So wewe omba tu Mungu ufanye mapatano na Mungu upate kama mwanamke kazuri. Na kama umepata kama mwanamke kabaya, ongea na Mungu akabadilisha, maana wanajuana. Amen. Wanajuana, wataongea. Wewe ambia tu Mungu, Mungu ongea na hii mtu. Ukijiweka kubishana na mwanamke utakonda. Tunaelewana? Wewe tafuta tu akili ndio kajiuliza swali, just guess. Nasema nani anatuita hivyo? Nasema yule labda kuli Patrick unamtafuta pesa pale. Ndugu yangu anajua. Na wewe hujui nani anatafuta hivyo. You just guess what? Akikuomba pesa mwambie fulani ndiye analeta shida, amekopa pesa zangu, naenda tu ukipiga makofi anipee pesa. Akaleta, unajua bibi bwanangu anakopa pesa yake. Kumbe hauna. Umetumia akili, huwezi kumwambia hauna pesa, mwambie iko. Iko ni vile tu kesho nitaleta. Uje mwanamke anaishi kwa maneno. Tangu alipodanganywa na shetani, yeye anaamini kuambiwa ndio kuishi. Sasa wewe tafuta maneno ya kuongea. Ukinyamaza kwa nyumba utatorokwa. Tafuta maneno ya kuongea. Hata unajua Mungu anakuruhusu udanganye. Hakuna mahali Mungu atakushtaki ulidanganya. Ukiambia bibi naleta gari ya moshi, hakuna mahali utaenda motoni maana unachanganya bibi. Bibi anastahili kudanganywa na Na hakuna mahali Mungu anakupeleka, maana hiyo ni kipawa. Vile alidanganywa na shetani, nasema tumeenda draw. Very good, my son, you are doing good. Tumeenda draw. Naona hapo unaenda vizuri. Unaambia bibi mambo yako sawa, watoto utapeleka university. Na wewe mwenyewe unajua pesa hakuna, lakini unamwambia kazi mimi watu wameniambia nitakuwa manager. Sema vitu vikubwa vikubwa ndio utakaa na watu. Na kule ukianza kusema oh, hata mimi sijui kesho kutafanana vipi, utatorokwa. Hallelujah. Preaching in silence. Some things you have to stand as a man. Na Mungu akusaidie. Unajua Mungu ako very close with you. Mungu hajawahi acha mwanaume. Maana wewe ndio kila kitu. Sasa wewe lilia Mungu. Ambia Mungu hapa kimeumana, lakini usililie watu, usilie, usianze kuambia bibi yako mashida. Ambia Mungu. Hata usiambie ndugu yako, usiambie jirani, Mungu. Wenye wanaambia majirani wale watu wenye wako kanisani. Wenye wanaambia watu ni wale watu wajakuwa. Lakini wewe ambao umetambua Kristo unalilia Mungu. Unaambia Mungu sasa hawa watu watakula nini? Unajua ukileta leo chips wanakula, anakula vile ameenda kuisha, anakuambia na jioni unajua hakuna mafuta. Mwambie hiyo mafuta nilikuwa nimeoda, nilikuwa nafikiria kununua mtungi 20 liter, nilete ndio usiniulize. Anakula sana, anakula haraka. Lakini umwambie hata jioni sisi tutakula nini, atakuachia chakula. Because they only live with hope. That's how they were made. Ndio unaona Biblia inasema kaa nao na hii akili. Akili sasa ya shule yenye ulisoma A B C D E F. Hii akili si ya kupiga chini magoti useme wewe Roho Mtakatifu shuka. Ni wewe tumia akili, huyu mtu anataka nini? Utakaa laini, utalea familia. Maana faida katika familia ni watoto wako. If you mess up, a woman can go anywhere. Na Mungu asimuulize kitu. Ataoleka kwa jirani yako na Mungu hatamuuliza chochote. Ninakwambia ukweli, ataoleka kwa adui wako na Mungu hatamuuliza chochote. Provided akakae kule na alee watoto. In fact ametoroka na watoto wako. Na wewe ukienda huko utapigwa mangumi nyingi sana. Na huo ndio ukweli. So wewe tafuta akili ya kukaa na bibi yako. Tafuta akili ili akulelea watoto. Tumeelewana? Kama unawachokoza. Haleluya. Acha niwamalize niwape ushuhuda. Amen. Namaliza dakika mbili tu. Mimi my mother alikuwa ameoleka mahali pengine ambapo sasa ni babangu. Na babangu yule akaoa bibi mwingine. So mama akakataa, akamwacha. Amen. Katika hiyo hasira akamwacha. Na kwa sababu anataka kumpunish akaoleka kwingine. Amen. Na kule kwingine kulikuwa na pesa na matrakta na malori. So ikawa huyu akakula nje. So alipofika kule maisha mawili matatu, akasema watoto wawili watatu wanne, maisha ikashindikana. Unajua mwanaume wangu hakatai mwanamke. Let me tell you. Hao watu mnawachanga kila siku analianga siku moja kutokezea. These people, a man does not leave a woman. Let me tell you. Hata iwe nini, hata hao wanawake 30, mpaka anakaa akiangalia siku moja utokezee. So bahati mbaya, bahati mbili, bahati mbili tatu, mama akakosana kwenye alienda na akarudi nyumbani. So my father akaamua tena akamuoa. Alipomuoa, unajua huyu already kuna another wife mwenye ametoroka. Sasa huyu mwanamke anapiganianga ndoa yake na watoto wake, na hiyo Mungu hatamuuliza swali. So yule mwanamke alikuwa akafight tena asukume mama atoke. So akasukuma mama tena akatoka. Mama alipotoka, ukawa tena yule mwana baba mwenye amezaa na watoto naye anataka arudi alee watoto. Amen. So that's how it happened. Sasa mimi nikatransferiwa kutoka huku tena nikarudishwa kwa familia nyingine na tukakaa huko. Tumekaa, sasa wamekufa wameisha. Sasa niko pale. Na kwa sababu ni siri ikafunikwa chini ya maji ndio mama alee watoto, ikawa hakuna mtu anaongelea, mjomba hawezi ongelea, baba hawezi ongelea, kila mtu hawezi ongelea kwa sababu mwanaume hapendangi aibu. Amen. So ukafika mahali hao watu wamekufa wameisha. Lakini you cannot hide the truth. Nikaona hapana. Mbona mimi siwezi saa mtoto anafanana na baba yangu huyu? Na mbona watoto wangu hawezi fanana na nyinyi? Kwa nini mimi nasaanga tu watoto tofauti? Hapana. There's a truth somewhere. Na watu nje hao watu wa fitina ni wazuri sana. Hey, huko si kwenu. Hao watu fuata hao. They are speaking the truth. Mimi nikafuata moja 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 nikapata kumbe Baba langu mahali.